Jina langu ni Daniel Thomas Mwagama, ni diwani wa kata. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, ninashukuru sana kututembelea katika kata yetu ya Masasi kwa sababu ninaamini kwamba ujio wako inawezekana unakuja kumaliza kero ya maji. Nianze kwa kusema tu katika kata ya Masasi maji imekuwa ni kero kubwa, maji ni tatizo kubwa. Lakini kama tunavyojua kwamba maji ni uhai, lakini kwa kata Masasi maji sio uhai tena, bali maji ni tatizo. Kwa kutumia maneno haya nianze kwa kuainisha katika kata yetu ina vijiji vitatu, na katika kila kijiji cha kata yetu hakiendi bila maji. Mazingira yetu yamekuwa si rafiki kwa maana ya shughuli za maendeleo haziendi ni kwa sababu ya maji. Mfano mzuri, tuna jengo la shule ya msingi pale ambalo lina madarasa mawili na ofisi moja na bohari, tunashindwa kujenga kwa sababu ya maji. Hatuna vyanzo vidogo vidogo vya maji isipokuwa tunategemea vijito vidogo vidogo ambavyo hutiririsha maji wakati wa masika. Lakini unapofika wakati kama huu, hali kama unavyoiona, tumekuwa wakame, hatuna maji, hatuna hata chanzo kingine cha maji. Kwa hiyo nilikuwa na shauri, badala ya kutumia chanzo ambacho tunatumia saizi kwa maana ya mradi wa Lifua Manda, kile chanzo kingebadilishwa, tungetumia mto ambao unaitwa mto Mwambalasi wenye maji mengi, lakini maji ambayo yanafaa kwa matumizi ya binadamu.
Kwenye kata hii, mwenyekiti wa CCM wa kata alisema wananchi wanamwambia bora wahamie Malawi kwa sababu wanaona kama huku serikali imewasahau. Lakini naamini hiyo kauli leo mtaifuta na mtaikana. Ndio jamani? Kwa sababu mimi nimekwenda kumwomba Mheshimiwa Naibu Waziri aje anisaidie hili tatizo, kwa sababu mimi sina maji na wananchi hawa walinichagua mimi wakiamini naweza kuwasaidia. Walikichagua Chama cha Mapinduzi wakiamini kwamba kinaweza kuwatatulia changamoto ya maji. Sawa ndugu zangu? Ai nyankongolele hapo. Sawa jamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, nitakuomba utusaidie kupata fedha kwa ajili ya kutatua maji, changamoto ya maji kwenye kijiji cha Kiogo, kwenye kijiji cha Liagule na kijiji cha Kingole. Vijiji vyote nimekwenda vina changamoto ya maji. Hali kadhalika kuna kitongoji cha Sagalu kilichopo kata ya Manda na wenyewe wana changamoto sana ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu wale wengine inawezekana wako hapa au hao watoto wao wengine wameolewa kule, wengine wameolewa huku. Kwa hiyo ukitusaidia kutatua changamoto hizi, mimi nitakuwa amuya haya hapa. Ndio jamani. Kamonga oye! Kamonga amuya haya. Ujenzi wa kituo cha afya na maendeleo mengine yafanyiki kwa kukosa maji. Kwa hiyo nitaomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri, utupe majibu ya changamoto ya maji kijiji cha Kiogo, Ndengele, Liagule, Kingole na Masasi pale. Maeneo ya Masasi na penyewe pana shida. Ndio ndugu zangu. Na maeneo mengine, sababu diwani wenu ameomba kata hii. Mimi kata zote zangu. Sawa ndugu zangu.
Habari njema niliyokuja nayo jioni ya leo kwa wilaya nzima ya Ludewa, kwa mwezi huu wa 10 tunaleta bilioni 1, lakini kwa tunagawa sasa kwenye miradi, nyinyi huku mtapata milioni 175, mradi ule wa Lifua Manda utapata milioni 125, na pale Ludewa mjini napo wale ndio wana dhiki kubwa mno. Angalau huku pembezoni nyinyi afadhali, pale mjini pana hali mbaya, patapelekwa milioni 500. Lengo ni kuona kwamba maji yanatoka maeneo yote. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hapa Lihagule, kama ambavyo ameongea mtaalamu wetu, tayari tumetenga shilingi milioni 268, na wiki ijayo ya mwezi huu, kesho si ni wiki inaanza hiyo, kuanzia kesho tunafanya utaratibu. Ile wiki nyingine tarajieni ofisi yenu ya maji kwa hapa wilaya ya Ludewa itapokea shilingi milioni 175 kwa lengo la kuja kuanza mradi wa maji Kiogo. Sisi Wizara ya Maji tunapofanya mradi mkubwa kama huu wa Kiogo, ina maana Chanzo mpaka uje ufike pale Kiogo, si bomba linapita katikati ya vijiji vingine? Ina maana hivyo vijiji navyo ni wanufaika. Kwa mfano wenzetu wa Ndengere nao watakuwa ni wanufaika wa mradi wa Kiogo. Tunaelewa? Lakini vile vile wenzetu wa Kingole kupitia mradi aliyosema hapa mtaalamu ule wa Lifua Manda, ni mradi wa miaka mingi, lakini tuna miradi midogo midogo ambayo tayari fedha zake zimeshaletwa hapa Ludewa, kwa maana ya fedha mradi inaitwa ni PBR, ni mradi matokeo, zinaletwa fedha za matokeo ya haraka. Huu mradi wa Lifua Manda wenyewe tunauletea mwezi huu huu wa 10, wakati tunaleta zile milioni 175 kwa ajili ya Kiogo ambayo Ndengere nao watakuwa wanufaika, tutaleta shilingi milioni 125 ili maji yaweze kufika kwanza pale sekondari Manda yaweze kutoka maji, lakini na lile eneo zima linalozunguka maeneo ya shule na wenyewe watanufaika, na maeneo mengine ambayo bomba letu kubwa litapita. Sera ya maji inachokitaka, bomba kubwa linapopita kilomita 12 kutoka kwenye bomba kwenda kulia, kilomita 12 kutoka kwenye bomba kwenda kushoto, wanatakiwa wanufaike na huo mradi. Ndugu zangu, kipekee napenda niwaarifu kwamba mumshukuru, mumuombe. Nimependa kila ngoma ikicheza inasema upendo na amani, si ndio? Muendelee kumpenda mbunge wenu, mumfanyie amani ya kufanya kazi. Safari yangu hii yeye ndiyo sababu, na nilimwambia nitakuja mheshimiwa mbunge, nimekuelewa. Nashukuru Mungu ameniruhusu leo nimeweza kufika hapa.